Tafuta, nasema tafuta thamani ya y, tafuta thamani ya y. Y yetu hii hapa, umbo letu tunaona hii hapa limekaa hivi. Hapa pana pembe tatu pacha, hapa pana pembe hii hapa. Tutafute thamani hii hapa. Kikawaida tunasema tunatafuta kikamilisho cha pembe mstari hapa. Hapa ni ngapi? Kwa hiyo tunaangalia hapa kwamba hapa pana 50. Kama hii ni pacha, maana pacha yake ni huyu hapa, itakuwa ni nyuzi ngapi? Nyuzi 50. Sawa? Kwa tutachukua kikamilisho cha pembe mstari hapa itakuwa ni 50 ongeza 45 ongeza y sawa sawa 100 ngapi? 80. 50 tukiongeza 45, 0 ongeza 5 hapa ni 5, 5 ongeza 4 hapa ni ngapi? Ni 9. Jumlisha y sawa sawa 180. Ili kupata thamani ya y tutachukua 95 kutoa 95 kujumlisha y sawa sawa na 180 kutoa 90 ngapi? 95. Tumalizie hapa hesabu yetu kwa hapa. Kwa hiyo itakuwa y sawa sawa na 180 kutoa 90 ngapi? 95. 0 toa 5 haiwezekani, na kopi inakuwa 10. Rekodi. Hapa 0 toa 5 haiwezekani. Unachukua 10 weka hapa inakuwa 10 toa 5 ni ngapi? Ni 5. Ibaki 7. Weka hapa itakuwa 17. 17 kutoa 9 ni ngapi? Ni 8. Hapa ibaki ngapi? 1. Ibaki 0. Kwa hiyo itakuwa y sawa sawa na 85 nyuzi. Hili ndio jibu. Y sawa sawa na nyuzi 85. Asante sana, usikose kusubscribe hii channel ili uweze kujifunza hesabu nyingine zaidi na zaidi. Naitwa Mwalimu Paul Mgaya. Asante sana. Nyuma ya kamera yupo Aviela Mgaya ambaye ni mwanangu. Aviela, unaweza kuja hapa uweze kuonekana mbele ya kamera please. Njoo. Nyuma ya kamera hapa yupo huyu hapa binti yangu anaitwa Aviela Mgaya, anaitwa Aviela Mgaya huyu hapa. Okay. Asante pale.